Ubora wa Mohamed Hussein Tshabalala, kocha Fadlu ameona kabisa ni sehemu sahihi ya kuendelea kumtumia na kumwamini kwenye michezo husika. Huu ni si chini ya mchezo wa nne Mohamed Hussein anaendelea kuhimili katika eneo lake. Kwanza ni kiongozi mzuri katika eneo la uwanja, kwa maana kwamba pitch, ndani ya pitch Mohamed Hussein Tshabalala ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kocha Fadlu kuendelea kumwamini na kwenda kumpa dhamana ya kwenda kuongoza wenzie. Lakini eneo la katikati ambao ni 4 na 5, mchezo uliopita alianza Che Malone Fondoh pamoja na Abdurazak Hamza Spare. Mchezo huu ni wale wale wameendelea kuimarika kutokana na performance mzuri ambayo ameionyesha Abdurazak Hamza. Mchezo dhidi ya Tabora United ni mchezo wake wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hajawahi kuitumikia klabu yoyote nchini Tanzania. Ameondoka hapa mwaka 2014 kwenda kule Afrika ya Kusini. Aliendelea kustruggle, aliendelea kuweka subira, aliendelea kutengeneza imani kwa maana kwamba ipo siku atakuja kuitumikia timu yoyote nchini Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya mafullback wazuri kweli kweli ni Abdurazak Hamza. Kama endapo akiendelea kutengeneza ile nidhamu ya mchezo husika na ataendelea kutengeneza utulivu katika eneo lake la ulinzi, basi Abdurazak Hamza ataendelea kuwa imara zaidi. Mchezo dhidi ya Tabora ameonekana kuhimili ile mihemko, ingawa Tabora walikuwa hawafiki mara kwa mara, lakini endapo mpira ukimfikia Abdurazak Hamza ambaye ni spare, ana uwezo wa kutengeneza utulivu na ana uwezo wa kutengeneza pasi kwenda kwa mchezaji husika. Kwa hiyo moja kati ya mafullback ambao Abdurazak anaendelea kuimarika katika eneo hilo ni eneo la fullback. Lakini kutokana na ubora wa Che Malone Fondoh kuwepo katika eneo hilo kumsaidia, huenda ikawa ni sehemu sahihi ya yeye kutuliza, kuwa na utulivu zaidi kutokana na mtu ambaye anayecheza naye katika eneo hilo. Wote wana uwezo wa kufanya zile doubling, ana uwezo wa kufanya tackling, ana uwezo wa kufanya pressing. Kwa hiyo kwanza wote ni warefu, wote wana 6.2 urefu. Kwa hiyo wote wana uwezo wa kuruka mipira ya juu na pia wana uwezo wa kufanya zile passing, kwa sababu goli la kwanza dhidi ya Tabora United katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United Simba amefunga Che Malone Fondoh. Kwa hiyo kutoka eneo la ulinzi na kusogea juu kwenda kufanya mashambulizi, kwa hiyo ubora wake wa urefu aliokuwa nao, kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kwenda kuwaamini mabeki hawa ambao ni wote wana asili ya urefu, ingawa Karaboue Chamou naye pia ni mrefu katika eneo hilo, lakini kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo Karabu huenda ikawa ni sababu ya kuto kuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini Abdurazak Hamza katika mchezo huu. Lakini eneo la juu mchezo uliopita alianza Muzamiru Yassin, na leo ameenda vile vile, kwa maana kwamba ameenda kubadilisha katika eneo la utofauti zaidi. Augustine Okejepha ameanza katika eneo la chini kuwepo kuzuia mashambulizi, kutuliza fullback yake, kuwa na ulinzi zaidi. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Augustine Okejepha. Kwanza ubora wa Okejepha ni ana ubora wa maeneo matatu. Kwanza, moja kati ya vitu bora ambavyo alivyokuwa navyo Okejepha, kwanza ana pumzi, tanki lake la mafuta limejaa muda wote, ana uwezo wa kucheza si chini ya vipindi vitatu katika wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ana uwezo wa kufanya kazi si chini ya kazi tatu katika eneo la old midfielder. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United katika eneo la old midfielder kulikuwa na madhaifu kadha wa Wa kadha. Kwa hiyo eneo hili ameona bora ni sehemu sahihi ya kwenda kutengeneza ukuta uliokuwa imara zaidi, bora aende kuanza na Augustine Okejepha. Kwa hiyo Okejepha kutokana na ubora wake, kutokana na utulivu wake katika eneo hilo na kutokana na ile spidi ya kutoa pasi kwa wakati, kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Okejepha. Lakini eneo la juu hapa naizungumza central midfielder, ameendelea kumwamini Debora Fernandes Mavambo. Huu ni mchezo wa pili tangu ligi ianze kuonekana kwa Debora Fernandes Mavambo kuaminiwa na kocha Fadlu. Kwa hiyo ubora wa Fabrice Luamba Ngoma mechi zilizopita na msimu uliopita kuonekana kuwa bora zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo msimu huu amekuja mtu sahihi, amekuja mtu ambaye ana uwezo wa kufanya si chini ya vitu sita ndani ya uwanja. Debora Fernandes mchezo uliopita takwimu yake amegusa mpira si chini ya mara 92.8, kwa maana kwamba ukizichukua zile asilimia 92 tofauti ya asilimia 8 kufika asilimia 100. Kwa hiyo unaona kazi ambayo Debora Fernandes Mavambo ameona kufanya kazi kubwa katika eneo la kiwanja. Kwanza ana uwezo wa kufanya zile pasa, ana uwezo wa kupiga zile pasa za penetration, pia ana uwezo wa kutuliza pressure endapo timu yake ikiwa inazidiwa. Kwa hiyo moja kati ya watu sahihi katika eneo la central midfielder ni Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United ameenda kumwamini kijana Debora Fernandes, lakini mchezo huu pia dhidi ya Fountain Gate Football Club ameona bora ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini Debora Fernandes Mavambo. Sio kana kwamba Fabrice Ngoma ni majeraha, hapana, kutokana na ubora aliyokuwa nao kutokana na ubora ambao aliyokuwa nao Debora. Kwa hiyo ni sehemu sahihi, ameona ni sahihi kwenda kuanza na Debora Fernandes Mavambo. Mchezo uliopita hakuweza kupata goli, lakini ulikuwa unaona zile skills zake katika eneo la uwanja. Kwa hiyo kocha yeyote lazima aanze na Debora Fernandes Mavambo. Upande wa kushoto na upande wa kulia utofauti. Mchezo uliopita alikuwepo Joshua Mutale, kwa maana kwamba aliweza kupata majeraha, lakini pia ameanza kwenda kumtumia Kibu Dennis Prosper katika eneo hilo kwa sababu ya ile mipira ya kasi na ile mipira ya nguvu. Kwa hiyo kwa upande wa Kibu Dennis Prosper kwake hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu ana spidi, kwa sababu ana nguvu na pia ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, ana uwezo wa kurudi chini na kufanya utulivu wa timu, kutengeneza ile shape ya timu, kwa maana kwamba hata kama timu ikiwa inashambuliwa kwa Kibu Dennis Prosper ana uwezo wa kuja kutuliza hiyo kasi na kuweza kuwasaidia baadhi ya mafullback ambao katika kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo mchezo huu kocha Fadlu ameona ni sehemu ambayo inahitaji kwenda kupata utulivu katika eneo la wing, kwa maana kwamba anapanda na kushuka eneo la namba 7. Lakini pia ukitazama eneo hili la namba 7 na namba 2, wote aina ya wachezaji ambao waliokuwepo wote wana uwezo wa kukimbia. Ukienda kwa upande wa Steven Kijili, lakini pia Kevin Kijili, moja kati ya watu wana spidi kweli kweli. Kevin Kijili kwa juu yake yupo Kibu Dennis Prosper. Wote wana uwezo wa kukimbia, wote wana ile mentality ya kuzuia, kwa maana kwamba wana ile physical, wana nguvu, lakini pia ni wabishi endapo timu ikiwa inashambuliwa, kwa sababu Kibu Dennis ana uwezo wa kukimbia, kupanda na kushuka, hususan Kevin Kijili pia ana uwezo wa kupanda na kushuka. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo kocha ameona kabisa kwenda kuanza na wachezaji wa aina hiyo. Huu ni muda mrefu kweli kweli tangu awe bench kutokana na maumivu ya hapa na pale na kutokana na utulivu wake wa kufanya zile closing na kuweza kufanya dribbling. Ni upande wa Edwin Balua. Upande wa kushoto amemwamini na anaendelea kumwamini Edwin Balua. Makocha waliopita kwenye kikosi cha Simba walikuwa na machaguo kati ya wachezaji. Ladack Chasambi alionekana kwa bora zaidi chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi hiko, lakini tangu aje kocha mpya wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini na kuendelea kumwamini Edwin Balua. Edwin Balua bado anaendelea kuwa imara zaidi katika eneo la wingback ya kushoto, kwa maana kwamba anaenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo hilo. Sina shaka, sina doubt kwa upande wa Edwin Balua kutokana na skills yake, kutokana na kasi, kutokana na utulivu wake kwenye mipira ya penetration, lakini pia ile mipira ya kutenga set pieces, kwa maana kwamba faulo nje ya 18 kidogo anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo Edwin Balua anaingia kwenye kikosi cha Simba kwa faida tatu. Kwanza, ana uwezo wa kufanya dribbling, lakini pia ana uwezo wa kufanya zile pasi za penetration, lakini pia ana uwezo wa kupiga ile mipira iliyokufa ya set pieces. Kwa hiyo moja kati ya watu au moja kati ya bidhaa bora katika eneo la kiwanja, ukimkosa Edwin Balua, kuna baadhi ya shape ya klabu ya Simba itaenda kuyumba kutokana na ubora wake ambao aliokuwa nao. Lakini eneo la katikati ambao ni 9 na 10 bado anaendelea kumwamini Charles Ahoua, moja kati ya namba 10 bora kweli kweli. Lakini pia mchezo huu wa leo ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumtazama mchezaji mpya ambaye aliyeweza kusajiliwa ndani ya msimu huu, Christian Leonel Ateba. Huu ni mchezo wake wa kwanza tangu asajiliwe na tangu afike hapa nchini Tanzania. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United hakuweza kujumuisha kwenye kikosi kutokana na uchovu wa safari, kutokana na ugeni wa ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo imeonekana ni sehemu sahihi ya yeye kuendelea kuweka subira. Mchezo huu umekuwa ni sehemu sahihi ya kuanza Ateba. Ukijaribu kutazama ile squad ambayo ya juu kule katika eneo la washambuliaji.